Tofauti ya Uislamu. Ameweka nguzo za Kiislamu, halafu ukisimamisha hizo nguzo hautakuwa muumini mpaka upate zile nguzo za imani. Sasa ukiamini ni vitu hivi ni kadari yake. Allah shasema min nutfatin khalaqahu faqaddara, kwa tone la manii tumemuumba na tukamkadiria. Thumma sabila yassara, kisha na njia tukamrahisishia. Thumma amatahu fa akhbarahu, kisha ndo kama hivi tutamuua na tutamfukia kwenye makaburi.
Bara.
Thumma idha shaa anshara, na kisha tukitaka pia tutamfufua tunapotaka. Sasa hii ni kadari, na kadari nyingine huwa zinaondoka kwa dua, lakini kama hii ni kadari ambayo wakati pia unakuwa umefika. Nachotakiwa kutiana moyo badala ya kutiana maneno ya kinafiki na kuzungumza unafiki. Hivi vitu si vyepesi. Nashukuru Allah kunipa mtihani wakati huu. Ningelikuwa kipindi kile bado nipo katika ujahili, sijui kungesemwa nini au mimi mwenyewe ningefanya nini. Lazima tuwe na subira, na mimi mniombee dua niwe na subira zaidi. Huu mtihani umekuwa mkubwa sana. Sasa tusifikirie tu kwamba hii jambo jepesi. Nashukuru tena, nasema alhamdulillah kwa sababu hii ni kheri kwangu pengine, lakini pia dua zinahitajika, na mniombee na tumuombee maghfira huyu marehemu. Huyu mwingine hana tatizo, lakini tukianza kuzungumza unafiki, mkaleta tena unafiki, tukazungumza yasiyokuwepo hapa, hatutapata baraka ya jambo kama hili. Mimi naomba Mungu anipe subira, na nyie pia mniombee Mungu, kwa sababu si jambo jepesi. Nimepata mitihani wala sijashtuka, lakini hili kidogo naona kama naota. Niombeni dua nifanikiwe, maana nikifeli hapa ndo sina dini tena.
Inshallah, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam wa barakatuh.
Sasa Sharifu Khatib, tunakuomba utupe utuongeze, maana imani zetu dhaifu, tuongeze, hili ni somo kubwa.
Mbona nani bombo na bado?
Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nani?
Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi rajiun.
Alhamdulillahi ala kulli hal.
Nani?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuja kushuhudia tukio kama hili, na hii yatosha kwamba ni mauidha kamili kwa kila mwanadamu atakiwa azingatie na atafakari kwa tukio kama hili ambapo kwamba limetukusanya sisi hapa kwa muda kama huu.
Hebu
Binadamu katika hii ardhi atakiwa afanye nini? Binadamu atakiwa ajiulize, nimetoka wapi, niko wapi, naelekea wapi na nitafika wapi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim atuambia, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un.
Naam.
Naam.
Vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia, wa kuntum amwata, na ilhali nyinyi mlikuwa ni maiti.
Naam.
Wewe ulikuwa katika tumbo la mamako hali ya kuwa kulikuwa kuna maji mazito yameingia. Maji yale mazito baada ya siku 40 yakabadilika ikawa ni pande la damu. Baada ya muda wa siku 40 ikawa pande la nyama, ikabadilika ikawa mifupa. Tuambiwa fakasauna alidhama lahman, tukayavalisha nyama ile mifupa.
Naam. Naam.
Miezi 6 ulipofika ikapulizwa roho yako, ushaandikiwa kadari yako, utaishi miaka mingapi, utakufa wapi, lini, unazikwa wapi, kila kitu umeandikiwa.
Naam.
Mulikuwa ni maiti. Hakuna mtu ambaye kwamba ana uhakika kwamba kiumbe kilichoko kwenye tumbo kitatoka hai au kitakufa, lakini asili yetu sisi ni maiti. Fa ahyakum, kisha mkahuishwa, kwa maana tulizaliwa. Thumma yumitukum, kisha mutakufa, kama dada yetu hapa tumemstiri. Thumma yumitukum ndio hii, kisha mutakufa. Thumma yuhyikum, kwa mara nyingine mutahuishwa tena. Thumma ilayhi turjaun.
Naam.
Binadamu tusidanganyike na vitu vitatu.
Naam.
Leo mtu akiwa ana madaraka, ana cheo, au mtu pengine ana mali, au mtu ana elimu, kamiliki vyeti vyote anazo yeye, mtu anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuona zote alizozimiliki kazimiliki kwa ujanja wake. Ndugu zangu Waislamu, lazima turudini nyuma, na sisi sio kwamba tunamjua Mwenyezi Mungu peke yake, lazima tutekeleze haki zake. Arafna Allaha wa lam nuaddi haqqahu, sisi tumemjua Mola wetu. Kila mmoja anajua Mwenyezi Mungu ni muumba mbingu wa ardhi, Mwenyezi Mungu hayyun la yamut, Lakini walam nuaddi haqqahu, hatutekelezi haki za Mola wetu. Haki za Mola wetu kutekeleza ni kufanya ibada namna tulivyoamrishwa, na mwanadamu aelewe na ajue na afahamu. Ikiwa hufanya ibada, kuna tofauti gani baina yetu sisi na hayawani? Alfarqu bainana wa bainahum huwa alibada. Tofauti iliyopo baina yetu sisi na hayawani ni ibada. Sisi tumeamrishwa tufanye ibada, hayawani hawakuamrishwa. Sasa wewe unapokuwa uko katika ardhi kama hii, ufanye ibada, huna wakati kufanya ibada, kutekeleza haki ambazo kwamba uliamrishwa uzitekeleze, jihisabu na ujiulize, mimi ni mwanadamu au mimi ni hayawani? Ndugu zangu, hapahitajiki kuzungumza lolote katika mazishi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yatosha kwamba yale mauti ni mauidha kwa mwanadamu, kwamba ndugu yangu ilikuwa akitembea mwenyewe hawezi tena, tunambeba.
Naam. Naam.
Ndugu yetu ilikuwa akikoga mwenyewe, leo anakogeshwa.
Naam.
Ndugu yetu ilikuwa kiswali mwenyewe, leo tunamswalia.
Naam.
Kwa hivyo hii yatosha kwamba ni mazingatio kwa mwanadamu afikirie.
Naam.
Ni lazima sisi tufikirie na tuzingatie mambo kama haya, na kitu ambacho kwamba sisi kitakachokumsaidia almarhuma ambaye yuko hapa ni sisi tukithirishe kumwombea dua.
Naam. Naam. Amin.
Maiti ananufaika na dua zetu, na hata sisi tunanufaika na maiti, kwa sababu unapomtolea salamu maiti, ile salamu ni dua, na yeye vile vile anakurudisha salamu, salamu ile kwako wewe inakuwa nini?
Amin. Naam. Naam.
Ni dua.
Naam.
Kwa hivyo kitu kikubwa anachotaka kwetu sisi ni tumwombee dua yeye sana, na ndugu yetu Mzee Yusuf ambaye yuko hapa tumwombeni dua sana sana, kwa sababu ni mtihani mkubwa uliompata.
Naam.
Maanake ni mtihani umempiga pigo moja, lakini ni mtihani mkubwa sana.
Naam.
Na kulingana na hali kama alivyotueleza, angekuwa yuko katika kipindi kile, lakini amshukuru Mwenyezi Mungu, mtihani huu umemfika na yuko katika hali nyingine.
Naam.
Ni sisi tumuombe dua Mwenyezi Mungu ampe subra katika mtihani kama huu.
Naam. Naam.
Inshallah subra kama hii ni haitopotea, Mwenyezi Mungu aiweke katika mizani ya hasanati yake siku ya Kiyama.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahala pema.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna.
Amin ya Rabbi.
Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatiha.
Amin ya Rabbi.
In kana musii'an fatajawaz an sayyi'atiha.
Amin ya Rabbi.
Allahumma thabbitha bil qawli thabit.
Amin.
Allahumma thabbitha bil qawli thabit.
Amin.
Allahumma thabbitha bil qawli thabit.
Amin.
Ala yalla binadhra min al-ayn ar-rahima.
Amin.
Tudawi kulla ma bi min amrad as-saqima.
Amin.
انظر إليها يا الله.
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 Amin.
انظر إليها بعين الرحمة.
Amin.
انظر إليها بعين الكرم.
Amin.
انظر إليها بعين الإحسان.
Amin.
انظر إليها بعين العطف.
Amin.
انظر إليها بعين اللطف.
Amin.
يا الله يا الله يا الله، نناديك يا الله، نطلبك يا الله.
Amin.
اللهم في هذا الساعة استجب دعاءنا.
Amin.
اللهم في هذا الساعة استجب دعاءنا.
آمين.
يا ميسر يسر.
آمين.
ويا منور نور.
آمين.
ويا مفرج فرج.
آمين.
سهل أمورها بجاه سيدنا محمد.
آمين.
يسر أمورها بجاه سيدنا محمد. نور قبرها بجاه سيدنا محمد. نور قبرها بجاه سيدنا محمد. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة.
آمين.
اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة.
آمين.
اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة.
آمين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
آمين.
والمسلمين والمسلمات.
آمين.
الأحياء منهم والأموات.
آمين.
إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين.
آمين. آمين. آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
سيدنا محمد الحمد لله.